Mimi naitwa kwa majina Arab Godfrey Mkangale. Ukisahau hilo jina wewe kumbuka ile unayotega ili kuamsha asubuhi. Unatega simu ile ili kuamsha asubuhi uwahi kwenye majukumu. Ile utakayotega wewe sema ndio hilo jina. Lakini ndiye mkuu wa polisi wa wilaya ya Chang'ombe kwa sasa. Nimekuja au nimeletwa ili kuja kujumuika na wenzangu, lakini kushirikiana na ninyi wananchi wetu, kushirikiana na ninyi wazazi wetu, wazee wetu, vijana, kina mama na watoto, lengo kuhakikisha kwamba tunaratibu masuala mazima ya ulinzi na usalama wa raia na mali zao. Kwa hiyo hilo ndilo swala la kwanza muhimu la utambulisho. Lakini sambamba na utambulisho, ni lazima niseme kwa kipindi ambacho mimi nafanya kazi na kwa maeneo ambayo nimefanya kazi, napenda kusisitiza kwamba huduma tunazotoa polisi ni bure na tunataraji zikidhi matarajio ya mteja wetu anayekuja kupata huduma. Hakuna huduma tunayoitoza isipokuwa gharama za loss ripoti au tozo za usalama barabarani ambazo nazo unalipa kwa njia ya mitandao na hatupokei fedha taslimu mkononi. Sasa nimelisema hili ili kujivua kwenye nadharia nzima ya vitendo vya rushwa kwenye vituo vya polisi. Bado tumekuwa tukiendelea kupata tuhuma kwamba kunakuwa na matendo ya rushwa. Tujue wazi kwamba haki hainunuliwi. Ni lazima upate huduma kwa kadri ya hali yako iliyopo. Umekwenda kama mlalamikaji, utoe taarifa, ufunguliwe jalada, jalada lako lianze kupelelezwa. Lakini umepelekwa kama mtuhumiwa, lazima upokelewe, uhifadhiwe, utadhaminiwa, lakini ikibidi basi mahakamani utafikishwa. Sasa wakati lawama hizi zinakwenda kwa jeshi la polisi, lakini jamii yetu nayo inapaswa kulaumiwa. Hakuna yeyote anayeruhusiwa kutoa rushwa kwenye vituo vya polisi. Na ndio maana waliotunga ile sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa walisema sio tu mpokeaji, hata anayetoa rushwa naye ni mhalifu. Usiwajengee dhana ya kuwatamanisha, usiwajengee dhana ya kuwapa chochote, alimradi wa kuache au wafanyeje. Ni vema haki ikatamalaki. Kwa hiyo hiyo ndio matarajio ya huduma zetu tunazozitoa kwenye vituo vyetu vya polisi. Sasa tumeona tuongee na halaiki hii baada ya kuambiwa ya wazee kwa maana kubwa moja tu au mbili. Lakini moja, kuona kwamba wazee ni kundi dogo lenyewe watu wengi. Uwepo wenu ninyi, mna kila mmoja ana watoto, lakini yule mtoto, kila mmoja yule mtoto ana watoto ambao ni wajukuu. Kwa tafsiri nyingine, uwepo wako wewe hapa ni sawa umewakilisha kundi la watu wengi nyuma yako. Yale tutakayoongea leo hapa au haya yanayoongelewa hapa, ukienda kuitisha kikao cha watoto na wajukuu, ujumbe huu utakuwa umetapakaa eneo kubwa. Kweli sio kweli? Kwa sababu mzee mmoja ana watoto, alafu watoto wana watoto. Ukasema sasa nikae chini tu niwaite, hebu Juma, Athmani, Aisha, hebu njoni mara moja na jambo la kuongea jioni, mje na watoto wenu. Utakuwa umefanya kazi kubwa, umepeleka ujumbe sehemu kubwa, kitu ambacho sisi peke yetu tusingeweza. Kwa hiyo hilo peke yake nawapongeza, na nimeona kwamba ni kundi muhimu sana kutanalo siku ya leo. Awi awa. Lakini la pili, kundi hili la wazee ndilo linalojihusisha na malezi kwenye familia zetu. Hakuna ubishi, maisha tunayoonekana nayo mtaani ni matokeo ya malezi ya wazazi waliotulea. Kweli sio kweli? Kuna kijana unamuona namna tu anavyoonekana unasema huyu alilelewa na wazazi wake. Lakini kuna mwingine namna unavyomuona unasema huyu wazazi waliishia katikati akalelewa na jamii. Awi awa. Kwa hiyo ni kundi ambalo pia lina nafasi kubwa ya kuona malezi ya familia, malezi ya mtaa yanadhibitiwa na nini. Kwa hiyo nikaona ni kundi moja ambalo ni muhimu sana. Elimu hii iliyotolewa na ndugu yetu wa afya ni muhimu sana. Mkifikisha ujumbe huu kwenye familia, mtakuwa mmewaokoa wanafamilia, lakini wanamtaa kwa ujumla.
Awi. Kwa sababu afya ndo mtaji namba moja. Umeshaambiwa punguza ugali kidogo, jaza mchicha na matembele. Kuna shida gani? Mchicha na matembele vinapatikana na dagaa. Maana tafsiri tu wengi tunakuwa hatuielewi. Tunapoambiwa tupunguze wanga, tuongeze, tafsiri yake ni kwamba ugali kidogo lakini mboga ziwe sawa. Mchicha, matembele, dagaa kidogo, hiyo kitu ambacho daktari wetu anatushauri. Lakini cha pili, kutembea, kufanya mazoezi. Tangu asubuhi mpaka jioni umekaa, unapiga msosi, unalala, unapiga msosi, unaangalia au una kagari kako unaendesha. Tembea ka distance fulani, ka umbali fulani ili mwili utoe jasho. Ukifuata hayo mengine hakuna. Lakini la tatu ambalo amelisema na mimi nasisitiza kwa makusudi ili mkayaseme ni swala la kufanya check up ya afya. Usikae kama umejileta tu wewe kila siku Jumatatu mpaka Ijumaa, Januari mpaka Disemba hujai kwenda kumuona daktari. Sio mpaka ulazwe au upelekwe na ambulance. Siku moja umepita mitaa ya hospitali, umebeba nyaraka zako, ingia. Ngoja kucheki afya, naangalia sukari, naangalia pressure, naangalia na tezi dume. Au hii? Usisubiri mpaka vimilija vibanwe. Kagua mapema ili ukiona jambo linakuja mapema unawaambia toeni mapema. Mambo ya kuja kuingiziwa spoku nani anataka? Au hii? Kwa hiyo tukague mapema ili tusije tukaingia kwenye matatizo. Kwa hiyo nimefurahishwa na uwepo wa kundi hili la wazee, kwa maana kwamba ni kundi ambalo litabeba ujumbe kupelekea wanajamii wengi, lakini ni kundi ambalo linahusika na malezi, litatupelekea taarifa hizi kwa wanafamilia wengi. Kifupi nizungumzie huduma zinazotolewa na jeshi la polisi. Namna huduma inavyotolewa na jeshi la polisi. Jeshi la polisi kama taasisi yenye wajibu wa kulinda maisha na mali lina utaratibu wa kutoa huduma kupitia kwenye vituo vya polisi. Lakini mfumo wake serikali imeurahisisha. Imeondoka kwenye vituo vikubwa vilivyopo katikati ya miji, katikati ya makao makuu ya wilaya, ikapeleka huduma mpaka kwenye vituo vidogo vinaitwa polisi post. Lengo ni kumfikia mwananchi kwa ukaribu, aweze kupata huduma ya polisi karibu na pale anapoishi. Awi vidogo kama hivi vya Yombo Kilakala police post, Vituka police post, unakwenda Sigala, unakwenda Sandali, unakwenda Azimio, Kilima Hewa. Hakuna ubishi kwamba serikali kupitia jeshi la polisi inasogeza huduma kwa wananchi. Badala huyu mwananchi atoke umbali mrefu, huyu mzee ambaye ameitumikia taifa hili kwa nyanja mbalimbali atoke tena Vituka mpaka aende Chang'ombe. Serikali inasema tusogeze kituo pale kwa mipango ya pamoja na serikali ya mtaa na pamoja na manispaa, ili mwananchi huyu mzee huyu aweze kupata huduma karibia na pale anapoishi. Awi. Lakini tafsiri yake, ukishafungua jalada lako pale, kama ni jambo la kawaida dogo linazungumziwa pale pale ngazi ya mtaa, ngazi ya kituo kidogo. Lakini kama ni swala ambalo ni serious na ni kubwa, huwa tunakuwa na utaratibu ya kuyachukua yale majalada sasa sisi wenyewe tunayapeleka wilayani ili yakaanze kuratibiwa na mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai wa wilaya. Awi. Kwa hiyo ona kwamba serikali yako kupitia jeshi la polisi inawajali wazee, inawathamini, lakini pia inawajali wananchi kwa kuleta huduma kwenye vituo vidogo vidogo vya polisi kwa ajili ya kusogeza huduma karibu, lakini pia kwa ajili ya kuwapa mamlaka kamili ya wananchi kutatua kero zao zinazowakabili ndani ya mitaa. Lakini pia serikali kupitia jeshi la polisi ikaona kwamba kila wakati tulikuwa tunaleta askari wadogo wa vyeo vya chini kuja kuhudumia wananchi, ikaazimia kwamba sasa kuna ulazima wa kupeleka maafisa wa polisi wenye vyeo vya kati ili wakaongeze uwezo na upana wa maarifa. Huyu mtu analipwa mshahara na serikali ambao ni kodi zetu, lakini ameletwa kwenye kata ili aje atusikilize sisi, atusaidie sisi. Ndio maana kwa sasa ninapoona kama mtu anakuwa na jambo halina majibu, nashindwa kuona kwa nini linatokea hivi. Kwa hiyo kwa njia hizo mbili tunaona wazi kwamba serikali imekuwa ikiwajali wananchi kupitia jeshi la polisi, Wa kusogeza huduma, lakini kuleta mtu mwenye upeo mpana wa maarifa na elimu ili aweze kutatua au kutanzua kero ya uhalifu ndani ya mitaa kwa kushirikiana na serikali ya mtaa husika, kwa kushirikiana na wananchi wanaoishi ndani ya mtaa huu. Sasa ni namna gani mnashirikiana nao? Ni kwa namna gani mnafikisha matatizo kwao ili waweze kuyatatua? Huenda hapo sasa ndo changamoto iliyopo. Lakini mimi nitoe wito kwamba ukikutana na mkaguzi wa polisi wa kata, jua umekutana na jeshi la polisi. Weka naye mikakati, pata wasaa kumtembelea, muongee naye, mpe yale ulionayo unayoona yanafaa, lakini naye atakupa yale anayoona ni sahihi. Imeshindikana, hujaridhika au umeona kwamba hapa ndivyo sivyo, una haki ya kuja kutoa taarifa sasa ngazi ya wilayani. Dhana nzima ya jeshi la polisi kuleta mradi huu kwenye mitaa ya familia yetu haina mhalifu inatutaka sisi wazee, wazazi, walezi kuona kwamba tuna wajibu wa kuitambua jamii yetu, kwamba familia yetu inakuwa salama kutokana na vitendo vya uhalifu. Hakuna ubishi kwamba wahalifu ni sehemu ya jamii. Wahalifu ni watoto wetu, wahalifu ni wajukuu wetu. Lakini kwa nini mpaka inafikia hatua ya hawa wahalifu kufanya uhalifu na kukamatwa? Ni kwa sababu huenda mojawapo sisi viongozi wa familia hatutimizi wajibu wetu kwa ukamilifu. Nasema nilizungumze kwa kifupi ili nalo mlielewe, muweze kulichukulia kwa uzito wake. Moja, kwanza kutambua tabia za watoto tunaoishi nao kwenye familia zetu. Wewe ni mzee wetu, umetulea, lakini unatujua tabia zetu mwanzo mwisho, mtoto wa kwanza mpaka wa mwisho. Lakini pia unaona tabia za wajukuu, unazitambua kwa sababu muda mwingi umekuwa ukikaa nao. Kutambua tabia ya mwanafamilia itakusaidia wewe kama mzee kukemea, au hii itakusaidia kukemea kwamba Jumanne mwenendo unaokwenda nao sio. Sisi wazee tunafahamu ya maisha, kuna siku utaingia kwenye mikono ya dola. Kwa kumwambia, kwa kukemea hivi, tayari utakuwa umesaidia kuhakikisha kwamba familia inakuwa haina mhalifu. Lakini lingine ni kuhimiza masuala ya kiimani. Ninyi wazee wetu kama sehemu ya viongozi wa familia, mna wajibu wa kuhimiza elimu ya dini na mahudhurio mazuri ya wanafamilia kwenye taasisi za dini. Awi hakuna ubishi kwamba dini yoyote, aidha ni dini ya Kiislamu au dini ya Kikristo, inapiga vita uhalifu na matokeo ya uhalifu. Kitendo cha kuhimiza wanafamilia kuhudhuria kwenye mafunzo ya dini, kuhudhuria makanisani au misikitini, itangu wanafamilia, na matokeo yake mwisho wa siku tunakuwa na familia yenye ubora, familia inayopata hofu ya Mungu na haingii kwenye matendo ya uhalifu. Au hii sasa mmeacha huu wajibu. Kuna watoto hawaendi kanisani, hawaendi msikitini, si Januari mpaka Disemba, hajui milango ya dini ya kanisa iko wapi, hajui milango ya msikiti iko wapi. Lakini sisi kama wazee tumenyamaza kimya. Matokeo yake mtu huyu hofu ya Mungu inamtoka, anaanza kufanya matendo ambayo yako nje ya uwezo wetu. Wazee tuna wajibu wa kusisitiza kuishi katika misingi ya kutii sheria. Tuwahimize wanafamilia wetu wawe na maisha ya kutii sheria. Tuna ile nadharia yetu sisi tunasema utii wa sheria bila shuruti.